Kwanza juzi mpaka leo siko na mudi, siko. Ndio maana niliwaambia wanandoa, hata kama una hasira za ukoo, hasira za kuzaliwa, hasira zako ziishie hapa na zianzie kwa magoti kwenda chini. Hiyo area nyingine iache iendelee na Yesu, iendelee na wokovu, iendelee iwe salama, kwa sababu kama wewe una mahasira yako yamepitiliza, rafiki, sio sawa. Ukisema mchungaji, sasa mimi kama sina mudi, hao jamaa wao wana mudi wakati wote, wao wache na mudi yao waendelee kuenjoy. Huku chukia kabisa, nuna lia na machozi hapo, watu pawe pameokoka, pako vizuri, hao ni warokole wazuri, hawajawahi kuchukiana. Na mkiwakubali waendelee kupendana, watawapatanisha na nyie. Mtajikuta tu baada ya wao kumaliza kazi mumeanza kusalimiana. Amen. Kwa hiyo naweka utangulizi huu ili uelewe kile ambacho nataka nifundishe, kwamba tuko na familia ambazo zinateseka. Ndio maana ukisoma kitabu kile cha Mwanzo, ndo naanza sasa. Ukisoma kitabu kile cha Mwanzo 2, kale kamstari ketu kale, mimi nakapendaga sana kwa sababu kana masomo mengi. Mwanzo 2 mstari wa 18. Kale kamstari kanasema, Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu afanyeje? Awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Aka kamstari kameandikwa kako technical. Ukikasoma haraka huwezi kukaelewa. Huwezi kukaelewa. Aka kamstari kana falsafa na saikolojia humo ndani. Aka kamstari aka. Anaposema atakufanyia msaidizi, maana yake anayeambiwa hapo ni nani? Huu mstari anaambiwa nani?